Familia mbili katika kaunti ya Nakuru zinatafuta haki baada ya wana wao kudaiwa kuuliwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha Jumanne. Wawili hao, Austin Makhoha mwenye umri wa miaka 17 na Michael Kehoh, walipigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakiwafukuza waandamanaji. Hizo tu ni madai. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Familia na marafiki walikusanyika katika kijiji cha Kabachia, kaunti ya Nakuru, kuifariji familia hii baada ya kumpoteza mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 17. Austin Makhoha aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa sheria ya fedha mwaka wa 2024. Kulingana na familia, Austin ana maradhi ya usonji. Siku ya Jumanne, mama huyo anasema kijana wake aliondoka nyumbani saa 7 kwenda kuwatafuta wadogo zake waliokuwa wakicheza nje ili wapate chakula cha mchana pamoja.
Nilikuwa nangoja ai arudi. Najaribu kusimama kwa barabara, marasasi wanarusha mpaka wanakimbiza watu mpaka hapa kwa kona yangu hapa. Inabidi watu wanatoroka mpaka wanaingia kujificha. Ukichungulia tu nje hivi wanarusha risasi. Si inabidi tuingie kwa nyumba. Mimi nilikuwa najua wakati alikuwa anaenda hivi kuangalia, alipata risasi hapa.
Kulingana na familia, Austin alipigwa risasi 6.
Nilienda mochari kumuona. Wakati nilifungua ndio niliona risasi kwa kichwa, kwa shingo, kwa mguu na kwa mbavu kuna kwa tumbo.
Mwenda zake ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto watatu.
Ndio haelewi, lakini anajua kuchunga wenzake. Hata anaweza enda mahali kama amesahau akumbuke ndugu yangu ako wapi, juu wanatembeanga wawili hivi, ampeleke shule tena warudi na yeye. Sasa vile ameenda hivi nashindwa nitaanzia wapi, nani atampeleka shule?
Kilomita chache kutoka hapa tunakutana na familia nyingine yenye huzuni. Kwa Rose Nyagodhie, mwanawe Michael aliondoka Jumanne akimjulisha kuwa ataungana na vijana wengine katika maandamano ya amani.
Nikamwambia Mike, usiende maandamano. Kukakaa, Mike akachukua motorbike akaenda. Ndio nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto wangu ameuawa, ameshutiwa. Alikuwa ameshutiwa risasi za tumbo, wakamuua.
Mike alikuwa kwa front line. So proceeding to State House, then after wametutia gas kidogo, see we have to fall back, si ndio? After falling back, I don't know what happened. Me, because I even have a footage to be record, unasikia mtu ameshutiwa, wameua.
Ni msiba maradufu kwa familia hii. Wiki iliyopita babake Michael alizikwa.
Mimi naomba serikali itusaidie juu hata hatuna nguvu, juu tumetoka tena kuzikana.
We have lost a very young man. Kijana hata hajaoa, hajapata bibi. And losing his life, imetuhit sana kama sisi kama familia.
Rose Wangoi, NTV.
Na wenzako wanaandamana na huendi maandamano.